Assalamu alaikum. Hi everyone, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, tafadhali usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki, na pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yote ninayopost. Na leo nimeweza kuwaletea recipe nzuri ya ice cream ya custard. Natumai mtaipenda na pia mtaijaribu hii recipe. Tuende moja kwa moja kwa mahitaji yetu. Tutahitaji maziwa kikombe kimoja na robo, na nimetumia measuring cups. Unaweza kuweka kikombe kimoja, utaweka sukari robo kikombe, utaweka pia na custard powder, tumetumia vijiko viwili vikubwa, utaweka na corn flour kijiko kimoja cha chai. Natumai mnaelewa, na pia nitawaandikia hapo kwenye screen. Kwa hivyo nikitaja utakuwa unaangalia kwenye screen, itakuwa rahisi kama naongea haraka haraka. Manake wengi wenu wamesema huwa naongea haraka haraka. Kwa hivyo najitahidi, changanya kila kitu kama ninavyofanya mimi hapo, na hakikisha unapika kwa moto mdogo. Manake moto ukiwa mkali basi itashika, alafu pia hufai kuachilia mkono. Unafaa ukoroge mpaka uone imekuwa nzito na imeanza kushikana hivyo, kama mtakavyoona hiyo yetu hapo. Hapo sukari, yani kila kitu kiko sawa. Kama mnavyoona tumeongeza vanilla, na vanilla tumeweka kijiko kimoja cha chai. Pia tutahitaji orange food color kwa sababu tu ya kuleta rangi, lakini sio lazima. Kiupande wangu niliweka baadaye, lakini yani ilipitiliza, haikuingia vile nilivyokuwa nataka, na nafinya drop moja zikaingia kadhaa. Twende kwa upande wa kutengeneza whipping cream yetu, na hii whipping cream mimi nimetumia ile ya jana niliyowaonesha, lakini hii ina mayai mabichi. Kwa hivyo kama hauwezani na vitu vibichi basi usiitumie, na kama unawezana basi unaweza kuitumia. Mimi nimeitumia, kwangu haikunidhuru, siwezi kujua kwako ama kwa mwingine. Kwa hivyo ni better kama uko na ile whipping cream yenyewe yenyewe ya kuuzwa dukani, na hakikisha bakuli lako unaliweka kwenye fridge, na hiyo whipping cream yenyewe unaiweka iwe baridi sana, ikiwezekana dakika 10 kabla wakati wa kutaka kuitumia uiweke kwenye freezer ipate baridi sana, na dishi lako liwe baridi, ikiwezekana pia mchapo uwe baridi. Vyote vikiwa baridi hivyo basi utachapa vizuri na itafura bila wasiwasi. Baada ya hapo utachanganya whipping cream yako na ule mchanganyiko wetu wa custard utakuwa uko tayari umeshapoa, na ndio kama hivyo hapo mnavyouona. Alafu utaweka frijini kwa masaa 6 ama usiku kucha, lakini mimi niliweka kwa usiku kucha. Kama mnavyoona nimetumia chombo changu cha ice cream hapo ya vanilla, lakini hiyo sio vanilla kwa leo. Hapo kuna custard tamu tamu sana, na kwa yoyote atakayejaribu tafadhali naomba mrejesho. Na nimesema kama ile recipe ya jana niliyoifanya hutaizana nayo, usiifanye, tumia tu whipping cream ya kawaida. Nunua ujitengenezee mwenyewe. Kwa upande wangu sasa, wakati yani unafaa uweke chombo mwanzo ambacho kina mfiniko vizuri tight kabisa kama hivyo. Alafu upande wangu sasa, for the first time natoa ice cream kwenye chombo na hiyo yani hiyo scoop yangu. Hata sikuwa najua kutoa by the way. Nilikuwa najicheka tu mwenyewe, but nikasema it's okay, with time nitazoea. Yani nitakuwa nafanya fanya ice cream niwe nikikitumia sana ndio niweze kukizoea na niweze kukijua vizuri. Lakini mashallah wenyewe tulienjoy, na hiyo niligarnish na almonds na pistachio, lakini kama hauna sio lazima, unaweza kula tu hivyo hivyo kama una njugu zako ukaweka we mwenyewe. Lakini kwangu ama kwetu ilikuwa tamu. My baby ameenjoy, mtoto wangu ameenjoy sana sana, my sister, my husband. So unaweza kuwafanyia watoto na wao wakapenda. Na hii ice cream ni mara yangu ya kwanza, sio kuwa nilishawahi kufanya ice cream. Tafadhali kama ni mgeni kwa hii channel usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare marafiki. Thank you, thank you, love is. Bye bye.